Yes, bana, miongoni mwa stori ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa stori ambazo zinazungumzwa sana ni juu ya mwanadada Wema Abraham Sepetu na mama yake mzazi. Fahamike kwamba siku ya Alhamisi ilikuwa ni siku kubwa kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, ilikuwa ni siku ya happy birthday. Bana, wewe kama hujapata kuiangalia happy birthday ya Wema Abraham Sepetu, basi Biomedia tunakudokezea tu, ilikuwa ni siku ya Alhamisi na ni siku fulani hivyo ambayo for sure ilifana kweli kweli, kwa sababu kulikuwa na mastaa mbalimbali, kulikuwa kuna vinywaji, vyakula na mambo mengi sana. Kama tunamfahamu mwanadada huyu amekuwa ni mtu ambaye jambo lake huaga aliendagi kwa wepesi wepesi. Ni kitu fulani ambacho for sure kiligusa hisia za watu wengi na kilikonga nyoyo za mashabiki wa mwanadada huyu Wema Abraham Sepetu. Lakini siku hiyo ya Alhamisi tuliona ya kwamba baadhi ya ndugu wa Wema Abraham Sepetu walishiriki kwenye usiku wa Wema Sepetu, lakini tuliona ya kwamba baadhi ya ndugu hao miongoni mwao akiwepo mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu, Bi Mariam. Bana, siku hiyo bana, Bibi Mariam alizungumza maneno mazito sana baada ya kukabidhiwa maiki kutoa neno kwa mwanae. Yes, bana, ilikuwa tofauti na vile ambavyo watu wengi walitarajia bana. Mama huyu alizungumza maneno makali sana, na hii ni kutokana na kutopendezwa na uhusiano wa mwanae na bwana mkubwa Whozu underscore, na hii ni kutokana na kile ambacho kiliripotiwa na kuelezwa kwamba Whozu atambuliki kwenye upande wa mke wake. Hapa namzungumzia Wema Sepetu kwa sababu hajapeleka mahali na wala hajajihusisha na chochote kile kwa wazazi wa Wema Abraham Sepetu. Mama huyo aliendelea kuzungumza kudai kwamba mbaya zaidi bwana mkubwa Whozu amekuwa akikaa kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kama ni kweli angekuwa anampenda Wema Sepetu, kwa nini asingekuwa na nyumba yake amuite Wema kukaa naye? Na katika tamaduni za Kiafrika, especially Tanzania, tunaona ya kwamba mwanaume ndo mwenye kutoa mahali kwa mwanamke, tofauti na tamaduni za nchi nyingine. Kwa hiyo mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu, kitu ambacho alikizungumza kwa hisia zaidi ni hiko ambacho kilionyeshwa kwamba hakutoa mahali yoyote. Na ukiachana hilo, tuliona ya kwamba bwana mkubwa Whozu underscore anakaa kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni kitu fulani ambacho mwanamama huyu alizungumza kama uhuni vile. Yes, bana, mambo yalikuwa mengi sana, nimekudokezea tu kidogo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, kwa wewe ambaye haukupata kufahamu wala kusikia nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nimekusogezea update hiyo uelewe ya kwamba nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hawa. Yes, bana, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu na channel yetu, maana hii ni channel fulani ambayo tunaahidi kusogezea update zote kali ambazo zita trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Yes, bana, sasa basi baada ya kile ambacho kilichoelezwa kwa mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu Bi Mariam kuzungumza maneno mazito akimcrush bwana mkubwa Whozu, tumeona ya kwamba siku ya jana mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti ujumbe ambao for sure uliendelea kugonga vichwa vya watu wengi sana, kuonekana ya kwamba kama vile alimcrush hivi mama yake, japokuwa hakwenda direct kuzungumza kitu hicho, lakini kulingana na yale ambayo aliandika, basi watu wengi sana ilionekana ya kwamba kama Wema Sepetu hajapendezwa vile na kile ambacho mama yake amekifanya. Yes bana, labda nikusogezee tu mazungumzo ambayo aliya posti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mwanadada huyu alizungumza na kudai ya kwamba kwanza anawashukuru watu wote ambao walihudhuria party yake, lakini ukiachana na hilo aliendelea kuwaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea siku hiyo, maana ulikuwa ni usiku wa furaha, lakini baadaye kukawa na dosari pale ambapo mambo ambayo ilibidi yazungumzwe ndani faragha yalikuwa yamezungumzwa hadharani na watu wote wamefahamu. Alisema ya kwamba hakufahamu kile ambacho amekifanya mama yake kilitoka wapi, kwa sababu mipango yao ilikuwa ni maelezo juu ya sherehe yao, lakini alipokuja mama yake amekuja kuzungumza maneno ambayo tofauti na kile ambacho walikipanga kabla ya shughuli hiyo. Tena mbaya zaidi alizungumza kwenye media mbalimbali, ukiachana na pale ambapo alikuwa ukumbini. Ni kitu fulani ambacho kilikuwa kimemuuma sana mwanadada huyo. Ukiachana na hilo, ameendelea kuzungumza ya kwamba kitu ambacho anazungumza ni kwamba kama isingekuwa nikazungumza leo hiki ambacho nimekizungumza, basi huenda ningekufa, maana moyo wangu umejaa na jazba sana na huzuni, kwa sababu kwa hiki ambacho kimetokea kimekuwa kama kimeni surprise. Lakini vile vile alizungumza kudai ya kwamba alhamdulillah shughuli ilimalizika vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, na kitu ambacho naendelea kusisitiza ni kwamba mashabiki na watu ambao mnanifuatilia muendelee kunifuatilia, kwa sababu hiki ambacho kimetokea ni kitu ambacho cha kawaida kwa upande wangu, na Uhakika tutakiweka sawa hivi karibuni. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kitu fulani ambacho for sure kimeendelea kuleta msisimko na hamasa kubwa sana kwa watu ambao wanamfuatilia mwanadada huyu, kuonekana kwamba huenda kile ambacho amekifanya mama yake hakupendezwa nacho, mpaka kudai kwamba kama asingezungumza angeweza kufa. Lakini vile vile kitu ambacho kilistua watu wengi sana baada ya kuzungumza maneno mengine kudai ya kwamba hatoweza kufanya birthday party tena, kwa sababu hii ni party ambayo for sure aliita worth happy birthday. Akisema worth happy birthday akiwa na maana ya kwamba ni birthday ya huzuni kwa upande wake, kwa sababu ilikuwa ni sherehe watu wa fly, lakini imekuwa ni tofauti na kile ambacho amekifanya mama yake mzazi. Kwa hiyo ameendelea kuwaomba radhi wale wote ambao wameguswa juu ya hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo ataendelea kukaa kama familia, basi mambo yatakapokuwa vizuri pia atawaambia mashabiki na watu ambao wanamfuatilia. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho amekiweka wazi mwanadada Wema Abraham Sepetu kuhusu mama yake mzazi kuzungumza mambo kama hayo? Unahisi kwamba mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu ni sahihi kuzungumza maneno kama hayo ukumbini? Acha comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka mwisho wa update hii. Kitu ambacho tunaomba na kuendelea kusisitiza wewe mfuatiliaji wetu, kama bado hujafanya fuatayo, in time yako sasa, bonyeza neno nyekundu lililoandikwa subscribe ili kujiweka karibu kuwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaahidi kusogezea update zote kali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.